Karibu tena mpenzi mtazamaji wa makala haya ya Zilizala. Kama nilivyokueleza ni kwamba leo tunaangazia mchezo huu wa utunishaji misuli. Nimejaribu kutoa fulana lakini wajua tena baridi baridi. Studioni siko peke yangu manake na lambuzi na wenzangu Mwalo mwenyewe. Mambo vipi bro?
Kabisa, nimeshukuru sana kwa kunialika hapa.
Una bahati sana nilistaafu kidogo mchezo huu bro yani. Una bahati eh?
Onekana.
Una bahati nilistaafu.
Waweza anza hata sasa hivi.
Mwelekezi wangu wa audio wajua na one pack.
Ile haijapangwa.
Haijapangwa.
Nasema ni one, ile haijapangwa kabisa. Yes.
Naam, karibuni sana.
Yes.
Mambo vipi lakini tangu tuachane hadi leo mambo vipi, mmekuwa shughuli vipi?
Vile unavyoona vijana wanajiandaa, mambo yamekuwa shwari. Sisi kama afisi pia tulichukua break kidogo ndiposa tupate kutafuta wadhamini. Manake huu mchezo lazima tutafute wale wadhamini ambao wanaweza kutusaidia ndiposa tupate kusaidia vijana pia.
Mwalo, kwa haraka haraka tu pengine ueleze pia watazamaji wetu wewe ni nani, wafanya nini katika shirikisho, manake kuna baadhi pengine huenda labda wasijue.
Yes. Kweli, kwa majina naitwa Thomas Mwalo. Mimi ndio katibu mkuu.
Thomas Mwalo ndio majina ya M-Pesa ama ni majina gani?
Zote ukiwepo za M-Pesa nini, hizo ni majina rasmi.
Naam.
Mimi ndio katibu mkuu wa Kenya Bodybuilding Federation na ndio maana niko hapa leo ili nipate kujuza watu mambo yamekuwa vipi tangu mwaka jana.
Naam. Kama katika mashindano haya ya utunishaji misuli kwa haraka haraka, je, ni yapi ukiwa kama jaji ama wale ambao pengine wanaangalia vipimo, mizani, nani ambaye anafanya vizuri, mnaangalia nini haswa? Kidogo.
Ukiangalia kwa ufupi wale wachezaji ambao tuko nao hapa, tunaangalia kitu ambao tunaita symmetry. Symmetry ni kumaanisha kwamba mwili yake iko sambamba kutoka juu hadi chini, kwenye curves zake, kwenye deltoids na yeah.
Unajua bro, umenichanganya, unaniambia curves, Detroit, fish, sijui tuonyeshe, tuguse ama ni vipi?
Tunaweza guza manake hizi kwa lugha ya Kiswahili saa zingine
Tuambie. Ndio maana Mwalo nilikwambia tembea na kamusi, tembea na kamusi. Naam,
kwa mfano tunaangalia huu sehemu wa juu kwa mgongo, tunaangalia zile vile amezipasua hizo sasa ndio.
Sasa vile
Sasa kama unaona hii tunaangalia hii, ukiangalia hii yake na uangalie ya mwenzangu hapo unaona tofauti kunayo yake bado kidogo ile misuli haijakomaa kabisa. Sasa tunaangalia ile pia ukomavu wa misuli. Yeah. Ukiangalia hapa mgongo unakuja tena unaangalia vile ameitrain hapa hadi imekuja flat. Unateremka hapo unaangalia mguu and then unaangalia hapo kwenye tunaita masgwembe.
Mazigwembe.
Yes.
Ni upande wa nyuma huo, sio?
Huo ni upande wa nyuma. Mbele pia tuna kifua, tuna baadhi ya kama hapa unaangalia mkono, tunaangalia sehemu ya tumbo, tunaangalia mguu, kisha tunaangalia mguu mzima. So hizo ni sehemu ambazo kila mtu anapata pointi zake moja moja. So ukiangalia wale ambao tuko nao, unaona wako na mwili tofauti. Kwa wanadada sasa, kama huyu anacheza kitu tunaita bikini, fitness modeling. Kuna vitengo viwili vya wanadada. Kama yake ni bikini, kuna wale ambao tungependa kuja nao lakini hawakupata muda, hao wanacheza kitu inaitwa physique.
Naam.
Ama yeah.
Sasa hii bikini hii ni kule kutembea tembea ama
Bikini ni kutembea tembea, ile kuonyesha ile mwili ambayo tunaita kwa Kiingereza toned body, ile mwili ambayo imetone kabisa. Yeah.
mwili ambao umetona, unajua tena ni mwili ambao umefanya mazoezi kabisa.
Yeah, kidogo umefanya mazoezi, haina mafuta mafuta mingi, unajua kwenye zile sehemu ambayo mwili huweka mafuta.
Na pengine nizungumze, unajua tena huwa naamini kwamba mvaa kiatu
Ndio najua
anajua panapobana, au sio?
kweli kweli kabisa.
Majina bro?
Dan Otieno.
Dan Otieno.
Yeah.
Una bahati nilistaafu lakini Dan wewe. Sasa mwaka jana mambo yalikuwa vipi? Ulishiriki katika mashindano yote ama?
Mambo yalikuwa, yeah, nilishiriki kwa karibu mchezo kama nne hivi. Yeah. Tukamalizia na ile ya Coast Mr. Kenya. Yeah.
Sikukuona ukishinda ya Coast.
Niling'ang'ana, nile tulikuwa tunafanana, tulikuwa kubwa wote. Ile game weusi wazito. So hiyo game ilikuwa challenging kwa sababu ilikuwa ni kama international. Ileta watu wengi, ikatupea motisha. Inabidi sasa hizi tumerudi jikoni tuive kabisa.
Kupika. Je, unahisi kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo pengine unahisi mwili wako bado hayajapata?
Kabisa kabisa.
Kama nini sasa?
So ni zoezi tu ndio inatakana kwa wingi, alafu na chakula, balance diet.
Hiyo ndio naona bado nahitaji sana.
Bro, amaliza kuku mzima ama nini? Mbuzi?
Hapana, kula kidogo kidogo lakini kimpango. Yeah. Kitu ya muhimu ni zoezi.
Ah, vizuri. Zoezi eh?
Zoezi muhimu kabisa.
Mrembo, majina?
Monica Mathenge.
Monica.
Yes.
Uko katikati ya majamaa majitu
Ndovu
Yes,
haya miraba minne.
majitu.
Wewe huoni uoga kwamba mchezo huu ni wa kuogopesha wakina dada?
majitu. Hawa ndo wananipa motisha niendelee tizi.
Kwa nini ukajitosa katika mchezo huu?
Kwa nini?
Maanake wasichana wengi wanasema michezo kama hii, soka ni michezo ambayo ni ya maguvu na kidogo huwa inafanya kina dada wanahepa michezo. Sijui kwa nini ukajitosa katika mchezo wa utunishaji misuli?
Oh, kutoka kitambo mimi ni mtu wa fitness. Nataka sitakangi kuzeeka haraka. Sinajua, and then nataka kuwa na zile packs za wanawake. Hiyo ndo motivation yangu.
Mwaka jana, mwaka 2015 ulishiriki katika mashindano yote?
Ah, bado ndo na plan kuanza sasa.
Ndio umeanza mashindano haya ya utunishaji misuli ama mchezo huu?
Ndio, ndo nimeanza.
Kama wiki ngapi ama miezi mingapi?
Naweza sema wiki 2 na bado tunasonga mbele.
Asante sana. Utapatia ujumbe kabla tuende, utapatia ujumbe wasichana wengine angalau wajitose katika mchezo, si ndio?
Eh, lazima. Mm.
Majina bro, wewe si mgeni katika makala ya Zilizala Viwanjani bwana. Hii sura nimeiona mara kadhaa hapa.
Yeah. Nilikuja wakati wa kabadi.
Ehe.
Yeah.
Aha.
Kwa jina naitwa Gabriel Mukundi aka Iron Shafi. Yep.
Mambo vipi lakini?
Mambo shwari.
Wewe uko utunishaji misuli tena uko kabadi, mara uko raga.
Yeah. Huh.
Roho iko wapi?
Ha, ni multi gifted, multi talented. Yeah.
Sasa itabidi nichunge kazi yangu maanake next time nafikiri utachukua fani hii ya utangazaji sasa.
Chunga, chunga. Karada. Karada.
Naam, ulicheza kabadi na wakati mwingine nilikuangazia katika mchezo wa kabadi, lakini uko katika utunishaji misuli pia.
Yeah. Yeah.
Ulianza lini mchezo huu?
Mchezo nimekuwa bodybuilding imekuwa hapa for about 6 months sasa. Nimecheza game tatu. Yeah. Kabadi bado tuna train, tuna prepare kwa games zenye zinakam. Yeah.
Kwa hivyo mwaka jana mambo yalikuwaje?
Mambo yalikuwa sawa sababu ilikuwa wakati wangu wa kwanza kwa bodybuilding, nikachukua namba 5 wakati wangu wa kwanza. Coast nikachukua namba 4, Kakamega nikachukua namba 4. Yeah.
Unajigawanyaje katika mchezo wa kabadi na utunishaji misuli? Mazoezi ni vipi?
Kwanza zinasaidiana sababu kabadi inasaidia kama mazoezi kama ya kucut fat, cardio na bodybuilding, na sipati kazi ngumu kukata mafuta wakati game inakaribia.
Maanake
Yeah. So zinasaidiana zote, ni kama kitu moja.
Mwaka huu, mwaka 2016 ambapo mwezi huu wa Machi unabishabisha sana hodi, maanake Februari karibu tunaupungia mkono wa buriani, tutarajie nini kutoka kwako?
Tarajia a lot of improvement. Alafu napanga kufanya vyema kuliko mwaka jana. Yeah.
Pwani ulisema namba 5.
Yeah, nilikuwa namba 5.
Changamoto zilikuwa wale majaji walikwambia nini kwamba ni yapi ambayo unafaa kutilia maanani pengine mwaka huu?
Kwanza wakati nimekuja kwa mchezo nimekuta kama akina Dano Otieno amecheza muda mrefu. Mimi nimekuwa hapa tu muda mfupi. Nashukuru Mungu nimeweza kufanya vyema. Yeah, kwa hivyo na sioni kama nilianguka, naona nilifanya vyema kama mwanzo. Yeah.
Lakini ni yapi ambayo unaangalia katika mwili wako kidogo kuongeza ongeza?
Kwa sasa everything is falling into place sababu niko hata size imekuja. Sasa game ikikam ni ku cut down na kutoa cuts tu. Alafu tumefunga hiyo maneno. Yeah.
Na pia kula mwala vizuri ama
Kukula inafaa unazingatia diet mzuri. Unakula mara about every 2 hours, unakula chakula kidogo kidogo. Hivyo ndio unasaidia kujenga misuli bila kujenga fat. Yeah, na maintain high protein na carbohydrates tunajaribu kuregulate kidogo.
Kwa hivyo umesema kwamba mwaka huu mambo yatakuwa mazuri kabisa.
Mwaka huu watu expect a lot from me.
Songa songa kidogo, maanake naambiwa kidogo miili yenu ni mikubwa mpaka mwatoka katika uwanja wao. Unajua ni uwanja huu. Mwatoka bana, yani mwatoka eh. Noma.
Yeah. Mwaka huu watu expect a lot from me. Yeah.
Bro, majina songa songa hivi kidogo. Majina?
Naitwa Timothy Momosinka Kucha.
Timothy Momosinka Momosinyi.
Momosinyi. Yeah.
Timo mwenyewe.
Yeah, Timo ndo mimi sasa.
Umecheza mchezo kwa muda gani?
Mi hucheza rugby, lakini huu mchezo wa kutingisha msuli nimeanza tu, sijamaliza hata miezi 6 bado.
Unajua sijamaliza wiki. Ni nini haswa kilicho chochea kuingia katika mchezo huu?
Ni kwa sababu napocheza ile rugby, kama venye nimekuambia mimi mchezaji rugby, napoenda kutackle yule mwenzangu basi najipata sina nguvu. Ndio inabidi sasa lazima nitafute nguvu hapa, nikienda kule kuchuana na bebana kabisa kabisa.